Bwana, mchezo umetamatika na wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na alama tatu pale Ruangwa. Tuko na wakili Msomi tuzungumze mawili matatu. Maneno yamekuwa mengi sana mtaani. Mwamba wakili Msomi, kwema?
Kwema kabisa, mambo vipi mzee?
Shwari kabisa nani?
Mambo yanaenda. Kila kitu kiko sawa.
Wanalalamika sana magoli ya penalti yamekuwa mengi mwamba.
Kitu ambacho tunaangalia ni magoli 3 na pointi 3. Kulalamika sio shida zetu sisi.
Waacheni walalamike.
Wacha walalamike, wanalala wanalalamika, wataamka wanalalamika, na kesho watasaidiwa kulalamika.
Watasaidiwa na nani tena?
Watasaidiwa na wachambuzi. Yaani zamu ya kesho ya kulalamika ni wachambuzi kwenye vyombo vya habari. Wanazi wa Yanga.
Kwa maana kwamba wanataka kusema maamuzi aliyofanya refali katika mchezo wa leo hayakuwa sahihi.
Yako sahihi sana.
Kwa nini walalamika kama yako sahihi?
Wanalalamika si kwa sababu tayari tunapumua, tunamuhemea mtani. Sijui unanielewa tukisema tunamuhemea. Yaani tayari tupo nyuma yake tunapumua. Kwa hiyo hii haina raha kwake. Ni jambo gumu sana kumuona Simba anakukimbiza afu anakukaribia. Wao, unajua masharubu ya Simba yanavyotisha?
Najua.
Sasa we kama uto au chula unamuona Simba anakukimbiza alafu anakukaribia. Wewe unategemea utakuwa na raha unaitoa wapi? Hakuna raha. Lakini mwamuzi huyu kama ingekuwa ni amri yangu apewe dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 akibonde pale Taifa.
Kwa maana kwamba maamuzi yake yalikuwa sahihi sana.
Yako sahihi sana, tena ana usubutu mkubwa sana. Kadi nyekundu, lakini ukiondoa tukio la kadi nyekundu ambayo yule mchezaji anatukana, anatoa lugha isiyopendeza kwenye michezo, unarudi tena baada ya muda mfupi unatoa penalty. Hivi yote sio vitu kwamba wameonewa Namungo.
Hawajaonewa.
Ukitaka kuamini kwamba hawajaonewa, wachezaji wa Namungo akiwepo kapteni wao wanalalamika. Kuna mwingine alikuwa anatamani kuishika ile kadi airudishe mfukoni. Lakini yule anayepewa ile kadi, tafsiri ya tukio anajutia, ameshika kichwa. Halalamiki kadi nyekundu. Anajuta, nimeshaikosti timu. We ni nani usione hilo kwamba kweli huyu atakuwa amekosea? Yaani mimi tu kwa kutafsiri, yule ni moja kwa moja alifanya kosa la moja kwa moja la red card, tena la kipuzi.
Ile ni red card halali kabisa.
Mkombozi alifanya red, tukio la kipuzi, ndio maana akajutia. Na mpaka anaonyeshwa, anaenda anatoka, anakaa anaonyeshwa, anajutia. Umenielewa? Lakini mwamuzi anarudi anatoa penalty.
Penalti zile kwanza vipi mwana?
Penalty halali, kwani hujamuona
Penalti zote zile halali.
Erasto Nyoni na ukongwe wako na ukubwa wako tayari Show Me the Way yupo kwenye ubora wake. Alafu sasa hivi sijui Show Me the Way mshambuliaji yupo kwenye ubora wake.
Kwamba anaingia kwenye 18 ndani.
Erasto Nyoni katingishwa kidogo tu. Unajua wote wakongwe, hata Show Me the Way ni mkongwe, ana uzoefu, lakini pale Show Me the Way amemzidi uzoefu Erasto Nyoni. Ukicheza timu ndogo unacheza timu ndogo tu. Umenipata? Erasto Nyoni amedanganywa na Show Me the Way, ghafla akang'ang'ania mkono. Umeelewa? Mwamuzi hana namna. Sasa pale kwa Show Me na mechi alizocheza, ndugu yangu, umshike mkono eneo lile. Yaani atumie nguvu. Labda angekuwa mashaka angejing'ang'aniza kwamba anahitaji kujifunza, lakini sio Show Me the Way.
Unajua?
Kisha mapenalti yale kisha sababisha zidi ya matimu kutoka nje ya nchi, itakuwa Namungo kutoka Mtwara. Umenipata? Kwa hakuna namna, weka pale
Wanacholalamika magoli ni mengi sana ya penalti mwamba.
magoli mengi ya penalti. Mchezo wa KMC na Yanga penalti ngapi zimetoka? Mchezo wa KMC na Yanga zimetoka penalti ngapi? Yanga anashinda 6 na anachekelea. Haya, haijalishi penalti zikitoka zitoke tu. Ubaya ubwela, raha yake kwamba utanuna, utacheka kwa muda mfupi, alafu utanuna kwa muda mrefu.
Huo ndio ubaya ubwela.
Huo ndio ubaya ubwela. Na ndugu zetu watacheka leo, watanuna kesho. Hivi kesho wanaamka tu na makasiriko. Vijiwe vya kahawa hawavipendi, redio kuzisikiliza hawazipendi. Wachambuzi wasema ukweli watakuwa wanasema au hawa wanalipwa na Simba, sijui unaelewa. Lakini wanasahau matukio yao kwamba Namungo wameonyesha upinzani. Hivyo chukulia maplayer wa Namungo, alafu chukulia maplayer wa Black Stars.
Sawa. Hivi wewe unawapa nani kwamba wanaenda kuonyesha mechi ya upinzani? Black Stars walionyesha mechi ya upinzani dhidi ya Yanga? Hawajaonyesha eh? Ule ndio utopolo. Na wamemkosea sana mwenye haki za matangazo kwenye ligi ya Tanzania. Alitarajia ataiuza ligi yake, watu watanunua vingamuzi, watu watalipia ving'amuzi, watu watadownload Azam Max, umeelewa? Wengine wako mbele huko, umeelewa eh? Bakhresa alikuwa anatarajia kuvuna. Hivi mtu analaya kuendelea kuiangalia? Unamchukua Mtabigwa Rashid Juma unaenda kumchezesha kwenye big match ambapo Mtabigwa hajacheza tangu msimu uanze. Unamtoa Trabi, unamtoa Kennedy Wilson Juma kwenye eneo la beki, unaenda kuanzisha mabeki unaotaka wewe. Unamtoa golikipa namba 1, unaenda kumwanzisha golikipa ambaye hachezi. Mabeki wachezaji 7 kocha kwanza. Huu ni uhujumu uchumi huu. Wanafanya kwenye mpira wa Tanzania. Leo angalia Namungo alivyotoa jasho. Simu ya waziri mkuu ile. Waziri mkuu si Simba damu. Kwa nini wametukazia vile? Ndio mpira unatakiwa uwe. Na nakuhakikishia Simba itapiga sana hatua kimataifa. Kwa sababu upinzani ninaopata kwenye ligi unaenda kuninufaisha kimataifa. Na Yanga atabaki sana kimataifa kwa sababu utopolo wanaofanya hapa ndio utopolo atakaofanya kimataifa. Hili nakuhakikishia. Kwa hiyo hakuna namna, pointi tatu muhimu, si tunaiangalia dabi hapo ya Mzizima. Ndio ambayo sasa hizi tunajiandaa nayo, ndio ambayo sasa hivi tunaitamani. Wadogo wadogo. Na ndio maana semaji likasema ni mechi mbili tu. Mkiona hizo nimewabanjua hawa watu. Mimi ni bingwa msimu huu. Ni Azam na Uto. Na Azam anakufa. Mimi si nipo hapa wakili msomi na kuhakikishia Azam anakufa. Umenipata? Kwa hiyo tukiua Azam tunahamia kwa Uto, sababu na Coast tunaenda kumnyonyoa. Maana washaanza kulalamika nao. Washaanza kuhangaika. Wanataka waichukue mechi wairudishe Mkwakwani. Hata wakiipeleka kwa mwenyekiti wa bodi. Sawa eh? Sio Mkwakwani, waipeleke ndani ya TFF. Si tunawanyonyoa Coast kwa namna yoyote yani. Sisi tunahitaji mwaka huu ubaya ubwela, tunauhitaji ubingwa. Sio kwamba tuna shida nao sana. Tunauhitaji kwa sababu tujenge heshima ya mpira wa Tanzania. Lakini tunachokihitaji sana, tuna shida nacho sana ni kombe lolote kubwa barani Afrika. Hizo ndo ndoto za wakili msomi. Kuchukua kombe la shirikisho, kulileta kwenye ardhi ya Mama Samia, kwa sababu hayati Magufuli ametuagiza sisi tuwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika na tunalileta mwaka huu.
Nikushukuru sana wakili.
Asante sana. Lakini tunachokihitaji sana, tuna shida nacho sana ni kombe lolote kubwa barani Afrika. Hizo ndo ndoto za wakili msomi. Kuchukua kombe la shirikisho, kulileta kwenye ardhi ya Mama Samia, kwa sababu hayati Magufuli ametuagiza sisi tuwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika na tunalileta mwaka huu.
Nikushukuru sana wakili.
Asante sana.